Kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale uliposema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, umekubali hadhihi shahada tatadhamanu arba'atu umur. Unaposema nakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni lazima mambo manne yapatikane kwa mtume kutoka kwako: ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa an yu'bada Allahu kama shara. Lazima umtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyokuamrisha, na wewe ndivyo unakuwa mtiifu kwake. Fanya hivi, unafanya kama alivyokuamrisha. Hawezi kukwambia fanya hivi, wewe wafanya vingine, alafu ukawa umemkubali mtume. Utakuwa bado hujaridhika, shahada yako haijakubalika katika moyo wako. Kwa sababu ukimkubali mtu unakubali amri zake. Lakini pia tasdiquhu fima akhbar, kumsidikisha na kila anachosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwako kinakuwa ni kweli na unakifanyia kazi. Haiwezekani kwamba wewe umemkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwambia ukifanya hili utapata thawabu hii, ajiri hii, lakini wewe wasema hii mambo ya thawabu bwana. Hapana, madamu umemkubali Rasulullah kwamba ndiye muongozi wako, na khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye muongozi bora kwako, anachokwambia ni lazima ukikubali, na ukikikubali utakifanya. Hivi hapa mlipokaa, mzee wa miaka 60 70 pale mwisho aje mtoto wa miaka 5 atapu bega lake amwambie pale nje kuna mama akuita, waitwa pale nje. Akimwamini atafanya nini? Atafanyaje? Mbona msemi jamani? Utaenda au sio? Sasa kama mtoto wa miaka 5 ukiamini habari yake utamtii, utaenda. Vipi umemwamini mtume akikwambia hivi wewe waenda hivi? Tuko pamoja? Mtoto wa miaka 5 ukiamini huyu mtoto ni mkweli, utaondoka wende ukamtafute huyu anayekuita. Kwa nini useme ashhadu anna Muhammadan Rasulullah alafu habari zake uzipuze? Utakuwa bado haijakuwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefanya kazi katika maisha yako. Wajitinabu ma naha anhu wazajar, na kuepuka na kila ambalo amelikataza Mtume na kulikemea. Madamu amekwambia hiki kisifanyike, ameleta lugha iyak na kutahadharisha na hili, lazima wewe uwe mbali nalo, kwa sababu unaamini huyu anayeniambia ni mkweli na anachonitakia ni kheri, kwa sababu sifa alokuja nayo, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini la nne, shahada ya Rasulullah inadhamini kwamba asiabudiwe Allah ila kwa alivyofundisha Rasulullah. Usijaribu kufanya kitu katika ibada ukakipunguza au ukaongeza au ukakifanya kivyako. La, hakuna amendment katika ibada. Vile alivyoifundisha yeye ndiyo utakuwa unaifanya, na hapo ndiyo ibada hiyo itakuwa ni mzuri. Imebeba masharti mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa, kumtakasia Allah nia yako kwa ibada ile, na la pili kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ile, na ndiyo utayapata mapenzi ya Allah, na ndiyo utaupata msamaha wa Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa maana hii Tumepata kwamba sunna ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndicho kinachotuweka karibu na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kiasi unavyozikimbia sunna ndivyo unakuwa mbali na radhi na mapenzi ya Allah, ndivyo unavyokosa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Aya ya pili Allah sema, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah na mtume wake hakika amefaulu kufaulu kulio kukubwa, kwa sababu umejiwekea sababu za kwenda kupata faida na kupata maisha ya kudumu yaliyo mazuri hapa duniani. Ikaitwa fauzan adhima kwa sababu hapa duniani waweza kufaulu, lakini ukafaulu kidogo tu. Waweza kufaulu masomo ukapata cheti, certificate nzuri, lakini ukashindwa kupata kazi. Umekamilisha kufaulu? Bado. Lakini ukifaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba umeepushwa na matatizo. Ndio Allah akasema, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kufaulu kwa akhira, umeepushwa na mateso na vile vile umefaidika, yani kuipata janna. Allah atujalie ni katika wenye kuingia Jannatul Firdaus al-Ala. Sasa huwezi kufaulu huku kuzimazima au kiuzima uzima, ila pale utakapokuwa umeweza kumtii Allah na mtume wake. Hili ni jambo la kwanza linaoenda viwili, taa ya Allah inakwenda na taa ya Rasulullah. Jambo la pili ni shukurani. Shukrullah inaenda ma shukri alwalidain katika Qur'ani. Ikija anishkur li waliwalidayka wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ridha Allah fi ridha. Haiwezekani wewe kuwa unamshukuru Allah sana, unafanya ibada kwa wingi, unasimama qiyamu layl, lakini mzazi wako hana thamani katika maisha yako, umepoteza. Shukurani yako kila ikikamilika kwa Allah, ni iwe shukurani ile vile vile itakamilika kwa nani? Kwa wazazi wawili. Vijana, wasia wangu ni kwamba asije shetani akakughuri ukajiona umekuwa mcha Mungu sana mpaka ukamwandareti babako au mamako, ukamwona huyu hana chochote. Kwanza hawa wazazi wangu hata ibada hawa, hata hawakusoma. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya kuwadharau kwa sababu eti umekuwa mcha Mungu. Anacheza na wewe shetani. Shetani halali anapokukosa kwenye kuzuri, anakuingilia kwenye ubaya. Umekuwa mzuri, una ibada mzuri, lakini uko mbali na mzazi wako. Ibada yako hiyo haitosaidia, kwa sababu shukurani ya Allah inakwenda na shukurani ya nani? Ya wazazi wawili. Jambo la tatu ambalo liko in pair ni jambo zima la ibada ya swala. Mara nyingi ikitajwa sala katika Qur'an inafuatiwa kutajwa zaka au sadaka. Sasa haiwezekani kuwa msalina mzuri lakini mkono wako wakati wote ngumi, hautoki kitu, hutaki kutajiwa jambo la infaq. Ndio nikasema shetani anapokuona umeingia kwenye mlango wa kheri anajaribu kukuzibia mwingine. Watu wengi leo wapenda kuabudu Allah, utamkuta mtu mashaallah, lakini ikifika masala ya infaq, hapo ndio Waislamu tunakuwa nyuma. Wallahi, lau Waislamu watalifungulia macho hili kwamba swala zetu zaenda na infaq, basi tungekuwa Twaishi kivyetu. Tungekuwa tunaishi kivyetu, kwa sababu tungekuwa tuna uwezo wa kila jambo letu kulifanya kwa kitabullah wa sunnati Rasulillah. Tungekuwa na mashule yetu, tungekuwa na mahospitali yetu, tungekuwa na kila kitu chetu, kwa sababu tunao moyo wa kutoa. Lakini inapokuja leo jambo la kutoa, utamuona Muislamu uso wake ushabadilika. Na Allah asema wa aqimu salata wa atu az-zaka. Yuqimuna salata wa mimma razaqnahum, zinaenda pamoja. Hivi wewe utafurahi ukikatwa mguu mmoja au unafurahia kutembea na miguu miwili? Bila shaka kutembea na miguu miwili, na ibada yako itembee na miguu miwili. Ibadatul khaliq wa ihsan ila al-makhluq. Maisha yako katika dunia hii, tembea na miguu miwili ibada yako. Kumwabudu, itqanul ibada lillah, kuifanya vizuri ibada yako kwa Allah na kuwafanyia wema viumbe vya nani? Vya Allah. Hapo ndio utakuwa umeingia sahihi katika ibada. Lakini ukitembea na mguu mmoja bado hujakamilisha, kwa sababu Qur'ani kila ikitaja swala inamtajia mu'min na jambo la kutoa. Aya ya tatu inayotuhimiza jambo hili la kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, lile alilowaletea mtume lichukueni. Kwa maana muishi kwa tabia ya kumtii na kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ni nyingi katika Qur'an zinazoshiria katika aya zake Allah tabaraka wa taala kutuonyesha sisi kuwa na umuhimu wa kumtii na kumfuata na kumuiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ila akhiri layali wal ayyam. Kwa hivyo jambo la kuhuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni katika kuisimamisha dini yako kuwa dini sahihi, ni katika kuifanya ibada yako iwe ibada nzuri. Na ndiyo katika baadhi ya masahaba wamesema maneno mazito. Mmoja as-sahabiyul jalil Imran ibn Husayn asema, anna al-Qur'ana yahtaju ila sunnati akthara min an tahtaja sunnatu ila al-Qur'an. Qur'ani inahitajia sunna zaidi kuliko sunna kuhitajia Qur'ani. Kwa maana gani? Kwa maana Qur'ani imekuja mara nyingine, mfano wa aya wa aqimu sala, tusimamisheni swala. Lakini vipi utaisimamisha swala? Bila shaka mpaka upate mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli. Ingekuwa wa aqimu sala useme mimi natosheka tu na Qur'ani, sasa ungeswali vipi? Ungejuaje kwamba dhuhuri ni raka 4, asri raka 4, magharibi ni raka 3, isha 4, subhi 2? Nani aliyekufundisha hizi? Bila shaka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi taimu za sala ungezijua kivipi? Ungejuaje kwamba swala yako haiwezi kutimia bila ya nini? Kutawadha, udhu. Ungeufanya vipi udhu? Ungechukua vipi wewe? Kwa hivyo Qur'ani inahitajia sunna Kwa sababu huwezi kusema mimi ni Qur'aniyun, mimi natosheka na Qur'ani. La, Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeileta dini, na dini hii akaitaka wewe uifanyie kazi, akakuletea kitabu kinachokuelezea hii dini, akakuletea na mwalimu mzuri wa kuifundisha dini ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.